S'il vous plaît, ndugu mpendwa, évite sept choses katika maisha yako. Ya kwanza, évite umasikini. Usipendake umasikini katika maisha yako. Ile ni ya kwanza. Ya pili, évite échec mu maisha yako. Usipendake échec hata siku moja mu maisha yako. Ya tatu, évite abandon. Unaanza kitu banakia kuambia, oh, hautaweza, vile viko nguvu, acha. Uko na postuler, banakwambia mbona sisi tushaka postuler hatuwezake, se uabandonner. Évite kuabandonner, pambana mpaka kieleweke. Yengine ya ine, évite vieillesse non préparée. Pale mimi naongea vieillesse non préparée, c'est-à-dire kwa katika uzee haukutayarisha uzee wako, uzee wako unasumbua watoto wako na wajukuu wako. Évite ile vieillesse ya vile, évite vieillesse non préparée. Ingine ya tano ndezi kuambia, kama ya sita hivi ndezi kuambia, évite la mort précoce, kifo cha haraka. Basi katika Biblia inatuambia kwamba hatutakufa wajene, si watoto wetu, si sisi tutazika watoto wetu, ila ni watoto wetu watatuzika kwa uzee, kwa kutakia kifo. Évite mort précoce, évite kifo. Kifo ni ya mbaya sana. Ya saba, évite, ama ya sita, évite kukuwa nasikia, donc écouter les gens qui disent de toi. Donc écouter les gens ce qui disent de toi, hmm? Kuéviter watu wanasema nini juu yako. Voilà. Évitez les gens, évitez d'écouter les gens disent quoi de toi. Watu wanasema nini juu yako. Évite ile kitu mu maisha, itakuletea stress na utakufa mbio, sababu wa huko Yesu mwalisemaka na huko wananisema niko nani, na nyinyi munasema niko nani. Ule alikuwa Yesu na nikuwa Mungu. Wewe usijifanye Yesu. Hii ya kusema oh, banasema kule niko aye. Sikia na nyinyi mshasikia vyangu. Évite kusikia vya vile mu maisha yako. Usivipendake, vitakuletea stress mu maisha. Ya mwisho, évite kutoucher magie. Évite kutoucher magie, kutoucher gris-gris, kuingia mu loge fulani, kuingia mu ile oh, tuguse dawa tukue hivi. Évite ile kitu. Sasa kitu chendeza kuambia sasa kenye unapashwa penda après kuéviter, kisha penye unaweza unapashwa sasa inviter, hapana kuéviter, unapashwa inviter mu maisha yako, unaviita bikufikie. Cha kwanza unapashwa penda mu maisha yako Mungu. Penda Mungu ni wa kwanza kabisa katika maisha yako. Ya pili, penda richesse. Wangu richesse inatumaka baba anapana mtoto, mama anapana mtoto, inapanaka bibi na bwana inatumaka bibi na bwana wanatengana. Penda richesse, penda richesse, utajiri inakupitishaka kwenye haungekuwa na kibali. Yengine unapashwa penda, penda réussite de tous tes projets, kufaulu ya projet zako zote zifauliki. Ndio hivyo unapashwa penda projet zako zote ziwezekane, ile réussite ya tous tes projets. Ulikuwa kanapanga maisha utendaka Bulaya wende mumaisha, utaolewa na 20 ans na we garçon utaoa na 25 ans, fanya hivyo iréussir mu 25 ans, mu 20 ans ifo nikuwa na kwangu nyumba ya 4 niveau, gari yangu, tunakuwa nenda beach, tunaenda Dubai na mke. Fanya vile réussite ya projet zako zote. Yengine chenye ndezi kushauria, penda loisir. Loisir haiko pombe, loisir haiko banamuke, loisir sie wengine tunafata match ku télévision, mais wewe unalipa billet yako avion mpaka unaenda kama match kwa pitikana Paris, unakuwa sur terrain live, loisir. Unaenda Dubai pour 2 jours seulement ya kuenjoy, loisir. Unaenda fuata mpira, unaenda kuma beach kunao, unaenda na watoto wako mnatembea, loisir. Penda ile kitu na utazeeka vizuri.